Asifiwe. Nawasalimu tena katika jina la Yesu. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ametupa ibada nzuri ya baraka. Tumebarikiwa na kila kilichofanyika katikati ya ibada, kimekuwa baraka kwetu. Tuna muda wa kulileta neno la Mungu. Naomba tushirikiane kwa kujifunza maneno ya Mungu. Nimebarikiwa, nimemwona mzee wa kanisa Nathan. Ni muda mrefu kidogo. Karibu sana. Lakini nimefurahi kumwona kiongozi wa mama aliyekwenda Dodoma amerudi. Mungu awabariki sana. Asante kwa bwana harusi na bibi harusi. Hongereni sana. Sisi tumebarikiwa pia kuwaona. Kila kinachofanyika ni mbegu. Kila kinachotokea kinaandaa kingine kinachotokea kesho. Wafalme wa Kwanza 22 mstari wa kwanza. Naomba mtu mmoja anisaidie kusoma.
Ya baba yake waliposikia habari hiyo, wakamwendea huko.
Na ndugu zake wote wa mbali za baba yake waliposikia habari hiyo wakamwendea huko.
Na kila mtu aliyekuwa katika hali ya dhiki,
Na kila mtu aliyekuwa katika hali ya dhiki,
na kila mtu aliyekuwa na deni,
na kila mtu aliyekuwa na deni,
na watu wote wenye uchungu mioyoni mwao
na watu wote wenye uchungu mioyoni mwao
wakakusanyika kwake,
wakakusanyika kwake,
naye akawa jemedari wao.
naye akawa jemedari wao.
Nao waliokuwa pamoja naye walipata kama watu 400.
Nao waliokusanyika pamoja nao walipata kama watu 400. Sema amena kubwa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kuna kitu tunataka tujifunze juu ya huyu mtiwa mafuta wa Mungu. Daudi alitiwa mafuta karibu mara tatu, na tangu alipopata wito wa kumtumikia Mungu, Mungu alikuwa na kusudi katika wito huu. Alikuwepo mfalme wa kwanza aliyetawala katika Israeli. Alitawala muda wa miaka 40, na ilipoisha alianza kuandaliwa Daudi. Wakati Daudi akiandaliwa, alianza kuingia katika wakati wa vita. Vita iliyotokea ilitokana na mafuta aliyokuwa nayo. Mfalme Sauli kila alipomwangalia Daudi alimuona ya kwamba ana mafuta makubwa pengine zaidi yake, na hii ilitengeneza shida. Alianza kutafutwa ili kuwindwa, na alipokuwa akitafutwa mara nyingi ili kuwindwa, windwa, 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 Daudi alianza kumkimbia. Sauli alitafuta mbinu za kumuua. Siku moja Sauli alimuita Daudi akamwambia imbe. Daudi kama ilivyokuwa tabia yake akaimba. Wakati anaimba, Sauli alishika mkuki huku moyoni mwake ananuia, asema nitampiga huu mkuki mpaka ukutani. Daudi alipochemka, wakati anaimba naimba naimba, Sauli alikamata mkuki, alipoupiga Daudi akakwepa akakimbia. Na alipokimbia akawa hakufaulu lile zoezi. Kwa hiyo maisha yake alianza kutafutwa sana, alianza kuwa mtu wa vita, bado hajapata nafasi. Maisha yake yale yakaanza kuwa ya shida. Siku moja akakimbilia kwenye kwenye bonde moja, na Biblia inasema akawa amejificha huko kwenye pango. Akiwa pangoni, wakati anamkimbia Sauli ili asimuue, alishangaa kuona yule aliyemfukuza naye anamkuta huko huko pangoni. Akiwa kule pangoni, wakati anajificha, akamwona Sauli naye anakimbia, akajificha huko ndani, jificha huko ndani. Daudi alipomuona akaona huyu Masihi wa Bwana. Aisee, hajui kama niko humu. Akamsubiri amelala, hajamfanya kitu chochote, lakini akaenda kwenye nguo yake akakata sehemu ya nguo yake akaondoka naye. Alafu anamwamsha, anamwonyesha ile nguo, kipande cha nguo yake, anamwambia Sauli, tazama. Sauli kuangalia ni kipande cha nguo yake. Alipojiangalia hivi akagundua kwenye nguo zake zimekatwa. Hakumgusa kwa sababu alijua huyu ni Masihi wa Mungu. Lakini Sauli alipokuwa akimtafuta, yeye ana nia kumtafuta Mungu, lakini Daudi kusudi la Mungu kumleta lilikuwa liko moyoni mwake. Kwa hiyo maisha yake yote mengi aliyoishi, aliishi huku akiwindwa, akiwindwa, akiwindwa. Ashukuriwe Mungu, Daudi alilijua kusudi la Mungu. Sasa Biblia inasema katika hiki kitabu cha Samueli kwamba siku moja aliondoka huko akakimbilia kwenye pango la Adulamu. Akiwa huko watu wakasikiliza, ndugu zake wakasikiliza habari zake kwamba Daudi yuko kwenye pango Adulamu. Biblia inasema watu wengi waliosikia habari zake wakamfuata. Lakini kati ya wale waliomfuata ambao nataka tujifunze habari zao, yalikuwa makundi makubwa matatu. Makundi makubwa mangapi? Matatu. Kundi la kwanza lilikuwa kundi la watu wenye dhiki. Sema wenye dhiki. Kundi la pili lilikuwa la watu wenye madeni. Kundi la tatu lilikuwa la watu wenye uchungu mioyoni mwao. Haya ni makundi matatu yaliyomfuata Daudi. Na kwa nini haya makundi yalimfuata? Unaweza ukaligundua kusudi la Mungu kumwandaa Daudi. Daudi aliandaliwa na Mungu ili awafikie watu wasioweza kufikiwa kiurahisi. Lo. Haya makundi matatu ni makundi yasiyopendeka wakati wowote mpaka hivi tunavyohubiri. Hasa kwa ulimwengu wa leo, makundi ya watu wanaonyanyapaliwa. Kifika hapa ukawa mtu mwenye dhiki sana, hakuna mtu anakutaka hata kanisani. Inawezekana hata ukikaa hapa mwingine akahama kiti. Leo nimekaa karibu na huyu, anahama, anasogea na mstari mwingine. Nini? Nani anakutaka? Kule kaskazini wanasema pambana na hali yako. Na Kigoma sijui mnasemaje? Ukuta kila mahala wana lugha wanayoitumia. Mwenzetu kule Dar es Salaam sijui mnasemaje. Haya ni makundi ya watu wanaosahauliwa. Lakini ashukuriwe Mungu, haya makundi hakuyasahau.
Aliandaliwa mtu kwa ajili ya hawa. Hata kama alipigwa vita aliyeandaliwa kwa ajili ya hawa, lakini kule kule alikokimbilia bado hayo makundi yalimfuata. Usijidharau huduma ulio nayo. Wewe ni mtu wa muhimu sana. Haijalishi na kibali kwa watu au haina kibali, lakini hiyo huduma yako ina watu maalum walioandaliwa kwa ajili yako, na unaweza ukawatoa mahala ukawafikisha mahala. Ndiyo maana Mungu amekuita katika hiyo nafasi ulio nayo. Lakini swala ni je, unajitambua kwamba umeitwa na Mungu katika hiyo nafasi? Kila mtu anayeitwa na Mungu ana mahala ameitiwa. Jamani, Bwana asifiwe. Wangapi wananielewa? Hata Yesu alipotoka mbinguni akaja, alipakwa mafuta kwa ajili ya kazi fulani. Hakuna mtu ameitwa na Mungu ambaye hakuwekwa na Mungu kwa ajili. Kila mtu ana nafasi yake. Kila mtu ana nafasi yake. Ukisoma katika Injili ya Luka ile sura ya 4 mstari wa 16. Fungua kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 16.
Inasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa.
Akaenda Nazareti hapo alipolelewa,
Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake,
na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya,
Akapewa chuo cha nabii Isaya,
akakifungua chuo,
akakifungua chuo,
akatafuta mahali palipoandikwa,
akatafuta mahala palipoandikwa,
Roho wa Bwana yu juu yangu,
Roho wa Bwana yu juu yangu,
kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema,
kwa maana Bwana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema,
amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao,
amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao,
na vipofu kupata kuona tena,
na vipofu kupata kuona tena,
kuwaacha huru waliotekwa,
kuwaacha huru waliosekwa,
na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Ule mstari unaofuata nasemaje?
Nasema akakifunga chuo,
Akakifunga chuo,
akamrudishia mtu,
akamrudishia mtumishi, akarudi kukaa.
akaketi.
Pigie Yesu makofi. Huyu ni Yesu ametiwa mafuta. Wakati anatiwa mafuta alikuwa wapi? Biblia inasema siku moja akiwa duniani alikwenda kwa Yohana akamwambia nibatize. Yohana akaogopa, akamwambia no, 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 mimi siwezi kukubatiza. Akamwambia naomba unibatize. Akamwambia sistahili hata kulegeza gidamu ya viatu vyako, unakuja kwangu. Mimi nastahili kuja kwa wewe, unakuja kwangu. Akamwambia kubali ili tuitimize haki. Sasa mambo ya Mungu yana principle yake ya ajabu sana. Haikuwa rahisi Yohana kumgusa yule mtu, isingewezekana kwa namna alivyomfahamu, lakini kwa sababu ni kanuni ilimlazimu akakubali. Alipokubali, Yesu akashuka taratibu, akamfuata, akashuka maji. Yohana akajipanga kwa hofu na unyenyekevu, mimi nambatiza Mungu, naanzaje? Mungu, mtu asiye na baba, Amezaliwa kama mtu lakini ni Mungu. Biblia inasema akakubali akambatiza. Alipoikubali ile kanuni akazamishwa kwenye maji. Kile kitendo, Biblia inasema mbingu zikafunguka, akashuka Roho Mtakatifu juu yake kama hua, akaanza kumshuhudia. Akasema huyu ni mwanangu. Akasema huyu ni mwanangu. Akasema huyu ni mwanangu. Akasema huyu ni mwanangu. Kwa nini Mungu anamshuhudia? Usitake kushuhudiwa na watu, tamani kushuhudiwa na Mungu. Roho Mtakatifu anamshuhudia. Na Yesu hali amejaa ile nguvu, akatembea katika ile nguvu. Biblia inasema kaanza maisha ya kuomba katika ile nguvu, na kazi kaanza kwa nguvu ile ile. Injili kahubiriwa, maskini wakafikiwa na kilichokusudiwa. Kwa hiyo Yesu alitiwa mafuta kwa ajili ya kazi. Ni kazi gani? Awafikie maskini, wahubiriwe habari njema za ufalme wa nani? Za ufalme wa nani? Atangaze kuwafungua waliofungwa katika vifungo, vifungo vya magonjwa, vifungo vya dhambi. Wako watu wako kwenye vifungo, wengine wanaikataa dhambi, hawaipendi, lakini wanatamani kuiacha, hawawezi. Nani wa kuwatoa? Anahitaji mpako mafuta mmoja awakute ili awafungue watoke hapo walipo. Kuna mtu anahitajika, lakini akautangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Aha. Akawaambia maneno haya yametimia masikioni mwenu. Akajifunga chuo, akamrudishia mtumishi wa zamu kwa siku hiyo, akaenda amekaa. Nachotaka kusema katika ujumbe huu, kila aliye kanisani, kila aliyeitwa, ameitwa na Mungu, ana mafuta yake na huduma yake anaijua mwenyewe. Katika ujumbe huu nataka ujifunze ili ugundue wewe umetiwa mafuta kwa ajili ya kazi gani. Wako watu hawawezi kufikiwa, nani wa kuwafikia? Inawezekana kama kanisa tukijua, kila mmoja kajua nafasi yake, mimi nimetiwa mafuta kuwa nani. Sikutishe, sikiliza nikwambie. Kuna mtumishi unaweza ukamkuta yuko shimoni, wala usijaji sana kuhusu aliyeko shimoni, vita yake hiyo huijui. Lo, wewe mwache aende, kama kae huko Abrahamu ana kazi yake, muda wa kukaa kule pangoni ukiisha, ana nafasi yake. Lo, wewe mwache tu. Naongea na mzee Mgunda juzi, ananiambia niko Patmo. Kwanza aliniandikia message, niombee rehema, naomba mtumishi wa Mungu niombee rehema. Nikasema asante, huu ni unabii kwako. Nikamwambia simwombee Mgunda rehema, najiombea rehema mwenyewe. Nikamwambia Mungu, naomba rehema kwa neno la unabii wa mtumishi wako, naomba rehema kwa ajili yangu, naomba rehema kwa ajili ya familia yangu, naomba rehema kwa ajili ya wazao wa tumbo langu, naomba rehema. Ndiyo asubuhi nilipomwendea ananiambia niko Patmo, mchungaji, niko Patmo. Nikamwambia Patmo yako naijua, ya kwangu naijua, kila mtu ana ya kwake. Kuna mtu anapita mahali, wakikwambia upite pale alipopita, unakauka dakika mbili. Kuna mtu ana mzigo, akisema tuwe ule mzigo alionao kubebeshe wewe, hata dakika 5 utapasuka. Utaona tu damu zinatoka mdomoni na mkoani. Umekutana na makata. Hakuna, umebeba mzigo sio wa kwako.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Hebu tusome katika kile kitabu cha Wafalme sura ya 19. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 19
Wafalme wa Kwanza sura ya 19
mstari wa 15. Yes.
mstari wa 15 anasema, Bwana akamwambia, nenda urudi njia ya jangwa la Dameski,
Bwana akamwambia, nenda urudi katika jangwa la Dameski. Ndio.
fika mtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu.
Ukifika huko mtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu,
Yehu mwana wa Nimshi mtie mafuta awe mfalme wa Israeli.
na Yehu mwana wa Nimshi mtie mafuta awe mfalme wa Israeli.
Na Elisha mwana wa Shafati wa Abel Mehola mtie mafuta awe nabii mahali pako.
Ndio, endelea.
Na itakuwa atakayeokoka na upanga wa Hazaeli, Yehu atamuua,
Itakuwa atakayeokoka na upanga wa Hazaeli, Yehu atamuua.
na atakayeokoka na upanga wa Yehu, Elisha atamuua. Pamoja na hayo, nitajisazia katika Israeli watu 7,000, kila goti lisilomwinamia Baali na kila kinywa kisichombusu.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sikiliza mtu wa Mungu, naomba unisikilize katika ibada hii. Kuna kitu Roho Mtakatifu akusemeshe na ukione. Umetiwa mafuta kwa ajili ya kazi maalum. Una kazi inayokuhusu wewe. Una nafasi Mungu amekuandalia. Usicheze na nafasi ambayo Mungu amekupa. Nafasi ulionayo wewe itumikie vizuri. Eliya amefanya huduma, ameonekana akiwa shujaa, alitisha Mfalme Ahabu mpaka aliogopa. Mtu aliyesimamisha mbingu zikakaa kimya. Amekwenda, lakini alipita kwenye wakati mgumu, akakutana na mwanamke mmoja anaitwa Yezebeli. Huyu mama alimtisha, akamwambia, sikiliza, umeua wengi, kesho masaa kama haya na hiyo ndoa roho yako. Eliya akasikia roho ikashuka, akajaa hofu. Na unajua askari ukishakuwa na hofu huwezi kupigana. Moyo wako ukishajaa hofu, mashaka, kutokuamini, basi kazi imekwisha. Yale maneno yakamtisha. Mungu alipomtazama akaona ameishiwa. Ameishiwa nguvu. Ameishiwa nini? Haleluya. Eliya hakuchelewa, akawahi, akaenda chini ya mletemo, akakaa. Akamwambia, e Mungu, niondoe roho yako. Niondoe nisiingie kwenye aibu. Mimi kuanguka mikononi mwa adui zangu. Niondoe, wewe uniondoe. Adui asiniguse. Mungu hakukataa, akamwambia ondoka, nenda, shika njia ya Dameski. Ukienda nenda kwa fulani, mtie mafuta awe mfalme wa Shamu. Nenda na kwa fulani, mtie mafuta awe mfalme wa Israeli. Rudi kwa Elisha, mtie mafuta awe nabii mahala pako. Lakini kwa kusudi, itakuwa atakayeokoka na upanga wa fulani, huyu atammaliza, na atakayeokoka na upanga wa huyu, huyu atammaliza.
Amen.
Mungu anatengeneza katika maisha ya huduma. Nimeapa sitaki kufia mikononi mwa wachawi. Nimepambana na wachawi, nimewashinda. Nije nifie mikononi mwa wachawi? Haiwezekani. Wachawi wamekatika mbele yangu, Sina chochote mkononi, wakafa tu kwa sababu ya kuniwinda. E Mungu, unaniacha leo nifie mikononi mwao? Haiwezekani. Kuwepo mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Samson. Samson alikuwa mnadhiri wa Mungu, alitikisa katika historia yake. Mtu aliyepambana na simba kwa mikono yake akamuua. Alifanya vitu vya ajabu, alikuwa na nguvu za ajabu. Lakini siku moja akaingia kwenye mazingira akapoteza nguvu ya Mungu. Aliteswa, acha maadui wampeleke, wakamtoboa macho, wakamfanyisha kazi za kusaga. Samson akiwa katika ile hali aliumia moyoni moyoni. Ikawa siku moja maadui zake wanafanya sherehe, wanashangilia kwa sababu wameinuka juu ya taifa la Mungu. Wakaenda kwenye mahekalu makubwa wakati wanafanya ibada. Biblia inasema Samson alipandwa na hasira, akasema, E Mungu, nakuomba angalau nipe nafasi kidogo tu nijiipize juu ya adui zangu. Mungu akampa nafasi. Mwambie mwenzako, akampa nafasi. Akampa nini? Hey, kosa kubwa, macho hayaoni. Akatamba, akasema nionyesheni nguzo iko wapi? Akasema hii hapa, nyingine hii hapa. Akasema asante. Aliomba maneno ya mwisho, maneno ya mwisho, anamwambia Mungu ampe nafasi. Wewe Mungu amekupa nafasi, wewe unayo nafasi, lakini hujitumii nafasi. Nafasi ulionayo unaitumia kwa ajili ya vitu vingine. Hiyo ni nafasi ya kulijaza kanisa. Kuna mtu hajanielewa hapa. Jamani, Bwana asifiwe. Nakwambia tukitumia mafuta kila mmoja aliyotiwa, ili kanisa halitoshi. Hakuna mtu hapa. Hata nikikuleta dakika 5 hapa. Hapa nikikuleta dakika hizi, kwambia chemka dakika 5. Saa hizi unahubiri. Saa hizi unahubiri na kanisa haliondoki kama lilivyo. Dakika hizi 5 kuna vitu utafanya hapa tofauti. Kuna watu wana njaa, wakipokea kwako wanaondoka ni wengine. Nafasi. Kuna mwimbaji akisimama hapa imbe, sikiliza, watu watabubujika, watalia, watu watapanda kiroho, ufahamu wao utaongezwa. Kuna mtu atakupanda, kuna mtu atatoka mahala alipo, ataondoka ni mwingine. Lakini nini? Nafasi ya mtu mmoja aliyeipata. Wakati mwingine wachungaji tukisimama tunafikiri sisi tunafiti kuwepo madhabahuni peke yetu. No! Kuna mtu akipata nafasi kanisa linajengwa zaidi. Jamani, Bwana asifiwe. Na wewe ukipata nafasi, acha hadithi za kizee, leta neno la Mungu. Tunatoka na umbea umbea huko pembeni ndio unakuja nao kanisa. Sisi tuna haja na umbea? Sisi tunalitaka neno. Kama maneno ya watu, tumekutana na maneno mengi. Nilikuta watu fulani wanapepeta mdomo mahala fulani. Mtu mmoja akasema, mtumishi wa Mungu, kuna hawa. Nikamwambia we, maneno ya watu hawa wengine hatuongee, tukiongea wanakufa wengine hapa hapa. Kuna watu wanakufa wenyewe, wanafariki. Sasa sitaki watu wafie mikononi mwangu. Unawashitua tu, wewe toka, kwenda, kwenda, wewe kwenda. Wasifie mikononi mwangu, wasifie. Juzi nilikuwa na kesi moja, nimeenda huku wilaya ya Kasulu, tulikuwa na kesi moja. Sasa kwenye ile kesi mashahidi wote wakanikata, wote wote, hata wale wa kwangu na wao wakakimbia. Nabaki peke yangu.
Nikasema, Mungu, sasa kama ndio kuniacha, ndio yale Yesu anasema, mbona umeniacha? Nimeachwa peke yangu. Nikasema, mimi sijawa peke yangu. Mimi nina Mungu, nina Roho Mtakatifu, nina Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, lakini nina jeshi la malaika. Nikasema asante, asante Mungu. Nikamtukuza Mungu, nikapata ujasiri, nikasimama. Nilipoongea dakika chache, mioyo ya watu imegeuka, dakika chache, na wote akasema ni haki yako. Nilikuwa na askofu mmoja huyu aliyekuwa anapingana na mimi, akasema nimeinua mikono, akamshukuru Mungu, akasema nakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako huyu. Yule askofu ananiambia, baba, tunaondoka na wewe sasa, nakupa kanisa nzuri. Nikamwambia
Amen.
na zawadi ya kanisa juu. Anasema na Jumapili naomba uje uhubiri hapa kanisani kwangu, alafu mimi ndiye nitakusemea vizuri. Mimi nahitaji kusemewa na mtu? Wakati ukifika mbingu zitanisemea. Kwani Yesu aliyemsemea ni mtu? Roho Mtakatifu ndiye aliyemsemea. Jamani, Bwana asifiwe. Nikawapiga mieleka wote chali, wakatawanyika. Askofu wa kwanza akapita mlango wa kwanza, mwingine akapita wa pili, mwingine wakaambia rudini wao mbio. Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Haijalishi dunia inasema nini, wewe unapaswa kujua umeitwa kwa ajili ya kusudi gani. Mambo mengine yanatokea kwa sababu ni hila za adui kutuibia. Hebu fungua Biblia katika kitabu kile cha Isaya sura 20, sura ya 42, mstari wa 22. Isaya 42.
Isaya 42 mstari wa 22.
Ndio.
Na Mungu inasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana okoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha.
Wala hakuna semaye rudisha. Kuna watu kwenye hii dunia wameibiwa haki zao, wameitafuta haki mahakamani hawezi kuipata, wameitafuta haki yao hakuna. Kwenye hii dunia ukitaka kuiona ngumu, haki zako ziibiwe. Ndugu yangu, utapata shida. Mimi sijui humu wewe umetiwa mafuta kwa ajili ya kazi gani. Hata hao wanaoibiwa nao hujawaona, hao wanaopoteza haki huwaoni. Watu wanaopoteza, kuna watu walipaswa kuwa na afya nzuri lakini hawana afya, ugonjwa tu na wanatembea dhaifu, wameibiwa. Wengine wanateswa na magonjwa, wengine wanateswa na dhambi, wengine wanateswa na vifungo, wameibiwa na shetani. Shetani ni mwizi, hata kija kanisani anatuibia washirika. Mwizi. Kuna hili kanisa jamani, tunaibiwa. Watu wanaoijua Mji Mwema, umesema Dodoma inatisha Mji Mwema. Hebu kiangalia ile inayotisha kule, ndiyo hii, ndio hii nyingine. Tunaibiwa. Nani wa kusema rudisha? Nani anarudisha? Nani anasimama kwenye zamu anasema rudisha, analia? Ukipata udhaifu umepata mahubiri. Oh, Mungu akupe neema. Acha kuhubiri madhaifu. Hayo madhaifu wewe mwenyewe yatakuua. Kabla hajaua yule unayemwambia anakuua mwenyewe. Acha kuhubiri udhaifu wa, achana na udhaifu ya mtu. Watu wanapita. Usihangaike na mtu.
Watu hao wanapita, maisha yao yanapita, vitu vyao vinapita. Hubiri neno halipiti, unalo utakwenda. Wapendwa, mbele tuna maisha zaidi ya haya. Nawaambia wapendwa, mbele tuna maisha zaidi ya haya. Haya tunayoona ni madogo. Mungu atukuse katika mguso wa ajabu, tujue mbele tuna maisha makubwa zaidi ya hayo. Asikutishe mtu. Mchungaji, usiogope mama, watu wasikukoseshe. Si tukija, si tukipita watakuja na wengine, sisi tunapita tu. Asikukoseshe mtu kukutia maneno kinywani. Ukisikia atokee huku, mama tulia, fanya jukumu lako. Sikiliza kanisa, nikwambie, watu wengi hawajui. Unaweza ukatengeneza marafiki kwenye hii dunia. Marafiki utakaowapata ni wale wanaolingana na wewe, lakini kuna watu hawawezi kuwa marafiki kwenye hii dunia, lakini siku kitoka hapa duniani ndio wa kwanza utakaowaona. Kama kuna mtu hajanielewa, nakwambia siku kifa, wale walevo yako utaona hata mmoja. Wale mliopeana company hutaona hata mmoja, ila wale wa chini yako walioishi maisha ambayo uliyadharau kwa kiwango kikubwa, utakaowaona. Ukitaka kujua ninachokuambia, kamuulize tajiri. Alipoondoka kwenye hii dunia, wale matajiri wenzake hakuna aliyemwona hata mmoja, Biblia inasema. Ila watu waliowaona chini, wenye maisha ya chini, walioishi karibu na mbwa, ndiye aliyekutana nao. Kuna watu wanaishi chini kwenye hii dunia. Nakwambia Mungu akupe neema kujua umetiwa mafuta kwa ajili gani. Usimdharau mtu kwenye hii dunia. Mungu akupe neema na Roho Mtakatifu akujalie ujue makundi yaliyosahaulika, peleka huduma kwao. Yesu ametiwa mafuta kuwapelekea maskini, matajiri hawapo. Yesu, hivi Yesu alikuwa maskini eti? Unamaanisha kuvaa suti moja ndiyo maskini? Kwa hiyo kila nikisimama nikivaa hii inamaanisha maskini? No, hii nguo ya kazi, kulia. Mimi tajiri zaidi ya hapo, asikudanganye mtu. Ile ni nguo ya kazi. Yesu alikuwa tajiri, vyovyote anaweza katamka na vikatokea, lakini alilazimishwa apite kwenye maisha fulani kwa ajili ya kila maisha aliyoishi bado ana kusudi. Sikiliza, Mungu anaifundisha dunia kwa namna nyingi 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 sana. Aliwahi kumuita Hosea akamwambia nenda kaoe mwanamke kahaba. Kahaba, wewe ndio unaambiwa kaoe kahaba, kaka yako ameambiwa kaoe kahaba, wewe utakubali? Akaishi maisha na kahaba. Nakwambia baby, baby, baby asiyeridhika na wewe, baby ambaye ukitoka naingiza wengine, baby ambaye ukienda huku na yeye anachanja huku, wengine ndio hawa na wakienda chooni mpaka nazini chooni, baby. Sasa Mungu anatoa mitihani ya ajabu. Hosea nabii, nabii, nabii. Kuna watu siku ya mwisho Mungu akiwasimamisha watahukumu dunia. Mama amekwenda huko, baba anamfuata, mtaa wa kwanza, wa pili, kwambia unamtafuta mpenzi wa nafsi yangu. Watu wanaangaliana, wanacheka, wanapaka mpenzi wa nafsi yako. Yule amepita na yule, amepita na yule, amepita na yule, huyo huyo unamtafuta.
Wanakuja kukutana, anamwambia mpenzi, nimekuhitaji urudi nyumbani. Oh, turudi. Wanarudi nyumbani, wanafurahia. Siku moja, siku ya pili, mama hayupo. Mungu anamtengeneza huyu, anamwambia unaona anavyokutesa ndivyo taifa la Israeli linavyonitesa. Hawawezi kutulia kukaa na mimi. Mimi kwao ni mume wao, wao ni mke, lakini hawatulii. Hao Mungu amewaleta kwa kusudi. Wewe ukianza kusikia maneno, unaanza kumtangaza mume wako kwa watu. Wewe unajua mke wangu, mtangaza mke, unamsema mke amefanya nini? Unajua mezini na mume fulani. No, no, no. Jifunzeni kwa watakatifu. Biblia inasema Yusufu alipogundua mke wake ni mjamzito na mimba sio ya kwake, alitangaza. Biblia inasema kwa vile alivyokuwa na mcha Mungu, kwa vile alivyokuwa anafanyeje? Anamcha Mungu, aliazimu kumwacha kwa siri. Kimya kimya, kwa na maumivu ndani. Sasa jamani, mimi nilikuamini kweli, na tumbo ndo hilo linakuwa. Katoa wapi? Malaika wa Bwana alipoona uvumilivu wake, Mungu akamtuma, akamwambia usiogope. Akamwambia usiogope kumchukua mkeo. Ile mimba haina shida. Ni ya uwezo, nguvu za Roho Mtakatifu. Sasa tunawahi kusema taachana na kuachana na kuachana. No! Kanisa, Bwana asifiwe. Sasa nani wa kurudisha ndoa zinazoharibika? Nani? Jamani, watu wanaibiwa ndoa, zinaibiwa. Nani anasema rudisha ndoa? Nani anasema rudisha maisha, rudisha furaha, rudisha baraka, rudisha uchumi, rudisha? Nani? Kila mmoja anaangalia maisha yake, kujipenda wenyewe. Hapana. Umetiwa mafuta kwa ajili ya kazi zaidi ya hiyo. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Lakini kitu cha mwisho ambacho nataka nikiseme kwenye somo hili, kwa nini Mungu ametoa vipawa tofauti? Ni kwa ajili ya kufaidiana. Ndio maana wengine amewatoa walimu, wainjilisti, wachungaji, mitume, manabii. Biblia inasema katika Matendo, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Kuwakamilisha. Huduma yako ni sehemu. Mwili haujengwi na aina moja ya chakula. Mwili unajengwa na aina ya vyakula vingi. Ndio maana ulipokula chakula hiki ulihitaji ule, ulihitaji ule hiki, ulihitaji ule na kile. Wataalamu wa afya wanajua huduma moja haiwezi kuimarisha kanisa. Kanisa linahitaji lijengwe. Kwa hiyo huduma yako wewe ina mchango mkubwa kanisani. Mambo mengine ni utaratibu tu, lakini kama mchungaji anapanga, kanisa linalishwa hivi. Leo alisimama mwinjilisti, baadaye atasimama mwalimu, asimama nabii. Kazi ya nabii atatahadharisha, kazi ya mchungaji itakuwa kuchunga, kulisha. Kila mtu ana nafasi yake. Kuna watu mahara watu wanahitaji kusikia sauti kali. Kuna watu mahara wanahitaji kusikia sauti isiyo kali. Kuna mahara watu wanahitaji kusikia tofauti na hivyo, ndio, lakini kusudi kujenga. Katika Zaburi 118, fungua Biblia, Zaburi 118, nataka kumaliza.
Mstari wa 13.
Mstari wa 13 anasema,
Ndio.
ulinisukuma sana ili nianguke,
Ulinisukuma sana ili nianguke,
Bwana akanisaidia.
lakini Bwana akanisaidia. Katika wito kuna watu wanakubali kusukumwa. Usikubali kusukumwa kutoka kwenye nafasi ya huduma ulionayo. Usikubali mtu akakukatishe tamaa. Usikubali mtu akakwambia huna wito wakati wewe unajua umeitwa. Viongozi wanaweza wakatumika vibaya kwako. Askofu anaweza akatumika vibaya kwako, akakusukuma kukutoa kwenye nafasi yako. Mtu mwingine yeyote anaweza akakuondoa kwenye aidha kwa kusikia vibaya, kwambia toka hapa, sio mahala pako. Usikubali kusukumwa na mtu kwenye eneo uliloitiwa na Mungu. Ulize Mungu, umeniita wapi? Kwa kazi ipi? Mungu akikwambia, ukijua umeitwa kwa ajili ya kazi fulani, fanya, fanya, fanya. Nasema fanya. Kanisa la kwanza walipozuiwa hata kuabudu mahala pamoja, walienda kuabudu kwenye mapango. Nasoma katika historia ya kanisa, kwenye mapango, watu wanaingia kwenye mapango, wanaomba. Mida ya masika, mvua zinanyesha, wako chini ya mapango. Wengine walifia huko huko, ndio yalikuwa makaburi yao. Hawana nafasi, wanafanyaje? Ni watu waliojua wametiwa mafuta kwa ajili ya nini? Muda ule ndio wanafanya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini sikiliza nikwambie, yaliyoshindikana kwa fulani kwako yanawezekana. Asiyoyaweza fulani kwa fulani yatawezekana. Nilikuwa namsikia Kulola akisema, ukienda kufungua kanisa ya Mungu mahala ukaona haiendi, lakini kuna mtu unamwona yuko mahala fulani na kazi na kwenda, mwite aje. Sika kikanyaga ulipo, kuna vitu vinafunguka. Watumishi tumetofautiana, kila mtu ana neema yake. Kuna mtu hana neema hiyo unayoiona, lakini ana neema nyingine. Akikanyaga mahala anakusaidia kufunguka. Kuna vitu vinafunguka ambavyo kwako havijawahi kufunguka, lakini ukimhusisha njoo, ila naingia, tamka, katamka, kuna mambo yanatokea, kuna vitu vinazaliwa, kuna kitu kinakuwa kwa kiwango kikubwa. Ndiyo maana ya kanisa. Ni mwili wenye viungo vingi. Una miguu, una mikono, una kiuno, una kichwa, una huku. Ndiyo mwili wa Kristo. Mungu akubariki sana. Naomba tusimame tuabudu kidogo na tuombe. Unaweza ku
Kutenda makubwa zaidi ya Baba, unaweza, unaweza kufanya, unaweza,